Mnavyoona leo hapa tuko jamii tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, lengo ni moja, lengo letu ni yale yale kuhusu masala ya mgokaa na marungi. Sisi kama wakazi wa mji wa Mombasa tunajua madhara yake zaidi, na serikali habari hizi pia ziko nazo. Tukaona baada ya rais kutamka tufate mkondo wa sheria. Na sheria ni nini? Tuna majumba mawili, majumba la sheria, ili tuweze kufanya amendment kuhakikisha kwamba sheria iweze kugeuzwa kuhakikisha kwamba mgokaa iwe ni mmea haramu, sio cash crop. Leo hii tuko hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kukaa na wakuu wetu wa sheria, wanasheria wetu tunawafahamu kwa muda mrefu. Leo hii tumepata uamuzi mzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu leo hapa kwamba tumetengeza amendment yetu, na tumshukuru Mwenyezi Mungu tena sana ni kwamba tutamkabidhi kwa uwezo wake seneta wetu wa Mombasa ili aweze kuipeleka katika Senate petition. Na tunaombea vile vile maseneta walio katika bunge lile ni kwamba nyinyi ni watu ambao mwenye hikma, mpaka Wakenya wanaita jumba la wazee. Kwa sababu gani? Ni jumba ambalo lina wasomi. Twaomba maseneta 47 katika jumba hilo mshirikiane na muunge mkono seneta wetu wa Mombasa ili kuhakikisha kwamba tuokoe jamii ya vijana wetu Mombasa na Wakenya kwa jumla. Kwa leo hii tuwashukuru sana wale wote walioshirikiana na sisi na wanasheria ambao wako nyuma yetu wote. Mungu awajaze kila la kheri. Na tuwasema hivi, kila tutarejelea mara nyingi sana, ni kwamba hatuna ubaya na jamii yoyote, hatuna ubaya na biashara ya mtu yoyote, hajaingilia biashara ya mtu yoyote ila hii moja peke yake. Mtaona kwamba tumekaa kimya kwa muda mrefu, lakini kwa sababu tunafuata sheria na sheria ndio hii leo. Twamshukuru Mwenyezi Mungu, tutamkabidhi seneta wetu wa Mombasa aweze kupeleka katika bunge, katika Senate, ili kuhakikisha kwamba mabadiliko yapatikane na sheria ipitisha kwamba mgokaa ni mmea haramu. Salamu alaykum.
Nashukuru kwa wakati huu ambao tumekaa kikao, na kikao hiki tumekaa tukiwa wa viongozi wa dini tofauti tofauti, interfaith, tukiwa na lengo ya kwamba hii memorandum ambayo tumeweka pamoja ikafikie seneta wetu na ikapelekwe mbele kuhusu mambo inayoendelea mji huu wa Pwani, na ni kuhusu mambo ya miraa na mikokaa. Imetusumbua sana, na haswa watu wa dini. Tunaomba taifa nzima wajue kwamba kuna vijana wetu ambao wameathirika na hili janga la miraa na mikokaa. Tunaomba kwamba waliondoe kwa sababu ya mchango huu tuko nao, memorandum ambao tuko nayo leo. Mungu atusaidie wakati huyu mheshimiwa atakayochukua seneta akipeleka kule kwa seneta ipate kupitishwa na kwenda kusema kwamba tumekataa mambo ya miraa inayodhalilisha vijana maisha yao. Asanteni.
Nafikiri mwenzangu vile alivyozungumza kwa upande wa kimaisha, tunajua athari ya muguka na miraa imeathiri pakubwa kila mahali. Hasa mimi niko kwa upande wa michezo, tumepoteza vijana wengi talanta zao na karia zao juu ya kujiingiza katika mambo kama haya. Yana athari kubwa sana. Naona kwa hivi sasa kuna mashindano ya Olympic mwaka 2004 kuna mwanandondi wetu wa Kenya aliwahi kurudishwa mashindano hayo yakifanyika kule Athens, Greece. Alipatikana ametumia mambo haya miraa wakati huo miaka 20 iliyopita. Sisi tunayamkia sasa. Kwa hivyo ni kitu kimeathiri sana wanamichezo wetu, na ningeomba Senate au mahali popote pa serikali, kama jambo hili litawekwa kwenye meza yao, Waliangalie vizuri, walipime kwa upande wa kimungu pia, kwa sababu hata kwenye Biblia tunaambiwa sisi binadamu ni chumvi ya dunia. Nafikiri ni sawa, sisi ni chumvi katika dunia. Kwa hivyo sasa kuna mambo ambayo yataka kupendekezwa hapo mbele, itolewe kwamba ati cathinone na ile cathine itolewe kwenye kitengo kile cha au amendment bill, yani isiwemo kwenye miraa. Hiyo ni kama kusema waondoshe chumvi kwenye dunia, yani waondoshe binadamu kwenye dunia. Inawezekanaje? Haiwezekani. Kwa hivyo ni jambo ambalo aliingia hata akilini. Ningeomba watu wawakilishi wa Senate ya mikoa yote waliangalie kwa makini hili, na watakapofanya uamuzi wafanye kwa Mungu yuko mbele yao.
Katika kikao chetu na utafiti wetu ambao tumeufanya scientifically, tumeweza kuestablish kuwa both cathine and cathinone iko kwa miraa na kwa muguka. So whatever is applied kwa miraa kwenye hiyo Narcotics Amendment Bill will also apply for muguka. So ikizungumzwa mambo ya miraa, watu watakaofahamu ni pia ni muguka. Mtu hawezi kusema hii ni narcotic bill ya miraa and not narcotic bill ya muguka. Zote are from the same family tree, na we have established local analysis kwa zote ziko na the same content of cathine and cathinone, na hiyo itatusaidia kwa urefu ama kwa umakini katika ku challenge mtu yote pale kuwa hizi vitu vina athari yake. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Riziki Ramadhani, mkazi wa Mlaleo, mkazi wa Mlaleo, tena ni village elder kwenye hicho kijiji cha Mlaleo. Mimi nafurahika sana kupata huu mwaliko, nikaalikwa hapa ili kujumuika na wenzangu kwa swala hili zito la mgokaa. Mgokaa uliniathiri mimi roho yangu vibaya sana. Wenzangu nyote musikie, mgokaa umeniathirisha watoto watatu kwa mpigo, wavulana wawili, msichana mmoja. Sikilizeni story sasa kwa vizuri vile mgokaa ubaya wake. Mgokaa mimi naulani mpaka dakika ya mwisho. Kwa sababu gani? Umeniathiria watoto watatu. Sasa mpaka dakika hii hivi ninavyozungumza, roho yangu kidogo napata usingizi, alhamdulillah, napata usingizi, nalala. Watoto wale wameelimishwa, nilipata nini, wakaelimishwa wale watoto, nikawapeleka wata madawa watoto mpaka saa hizi nashukuru, alhamdulillah kwa Allah subhana wa taala, nashukuru. Ilipotokea hii, mi nafikiri imejitokea kimasomaso kuonekana na watu wasikie kilio changu. Yuyu mmoja mtoto wa kike sikumpeleka kutumia dawa wala kutumia chochote. Aliona vibaya ile nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa nini mama yetu atahirika pata tabu namna hii, aonekana kila mahali dunia nzima, kwa sababu ya hili swala letu la mgokaa. Yule mtoto wa kike mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, ile mgokaa ameacha kabisa. Pigeni makofi. Wallahi tena mpaka dakika hii nikizungumza nasikia, yani wazungu mzungu akiwa yasikia raha sikia nini siwalia, ndio mimi basi. Wallahi tena mpaka dakika hii ninaozungumza mtoto wa kike ameacha mwenyewe. Mwenyewe kabisa, hadi tena mgokaa sasa tena akanifurahisha mpaka dakika ya mwisho, mpaka dakika hii. Yule mtoto wa kike alikuwa hamjui Mwenyezi Mungu, hana kuswali, hana lolote, yeye ni kukata mgokaa tu. Sasa hii mtoto aswali vizuri sana, Juma yuenda msikitini, siku za kawaida yuaswali nyumbani. Alhamdulillah, nashukuru. Na wale wengine nao pia watoto pia nao wanifurahisha sasa hii, wale akivulana si kama vile walivyokuwa, na bado tunaendelea na yeye na wao taratibu zao.
Mimi nalishukuru sana lishirika la MEWA, na nataka hivi hivi watuendelee hivi hivi, mimi na hili shirika lisiniate nyuma. Kila nikiona pana nino kidogo, mimi nitadili na wao, wao watazidi kunisukuma kipawa mbele. Lakini mimi mwenzenu nimeathirika pakubwa sana Kisauni, na mimi ni mama mtaa. Kwa nini ifanyike kitu kama hivyo? Watoto wote watatu wote kuathirika, masikitiko makubwa sana, karibu aniue. Lakini nashukuru na ndugu yetu walileta mkazo huu wa mgokaa uondolewe na miraa. Isiondolewe mgokaa peke yake, iondolewe mpaka miraa iondoke. Bangi iondoke. Ndio mimi namshukuru ndugu yetu ndugu yetu Abdulswamad kuleta madawa, watoto wakapata madawa vizuri, watoto wengi, si hawa wangu peke yake. Mimi pale ni mama mtaa, naona kila kitu. Wengine pia nawaona nao hapo hapo maeneo yangu wakipita nini, nashukuru alhamdulillah. Wengine nikiwaona matozi wanitoka kulingana na ile hali yake aliyokuwa nayo kitambo, akitumia zile mihadarati na alivyo sahihi. Mimi una mkono nikashukuru alhamdulillah. Kwa hivyo jamani, serikali kwa hisani yako, tafadhali babangu, tafadhali tia mkazo hivyo hivyo, usikubali kabisa mgokaa mihadarati ingie yatuasiri watoto wetu. Tutakuja zikwana nani sisi na maguli guli ko nyasini guli ko ndiani. Kwa hivyo sisi haya bwana hatuyataki jamani, hatuyataki. Mimi nasikia raha sana ipoletwa hii mambo ya watoto wa kula dawa watishwe mihadarati, washikwa na wazimu, wangu washikwa na wazimu, mimi sitaficha. Wangu walishikwa na wazimu kabisa. Ukiona wazimu wanapiga piga miguu chini, wanafanya nini vituko ambavyo vya kwa sababu bei rahisi, kitu apata shilingi 50, shilingi 40, shilingi 20 akitoa atapata. Kwa nini iwe hivyo? Stopisha ndugu hii serikali, stopishe miraa na mgokaa bwana. Asanteni ndugu zangu. Shukrani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu wa Kristo, habari zenu? Mimi kwa majina naitwa Ramadhan Sheikh, na mimi pia mwathirika wa mgokaa na miraa. Kitu ambacho nimeweza kuathirika na nikapata ufahamu kupitia outreach wake kuja kutupa salamu kuwa MEWA anaweza kusaidia, na nimeweza kusaidika pia mimi mpaka nimeweza kuchukua jukumu mimi kuweza kusaidia. Mimi kwanza nampongeza kwanza Governor Abdulswamad, pili pia nampongeza daktari wetu Madam Fatma Jenebi, nampongera sana. Kitu ambacho nitalaumu county ni kuwa tukishughulikia hizi watu na mambo ya psychiatric na watu na mgokaa, dawa ambayo tuwapata bure mpaka tupite organization ya meno tuwapewa dawa bure. Tukiwa kaunti ya Makadara tuambiwa tulipe na pay bill. Na kama mtu hana pesa atasaidika vipi? Kwa mimi nataka Abdulswamad kwanza aweze kutuletea dawa nyingi kupitia MEWA ili wale wasiojiweza waweze kusaidika kama sisi tuweze kusaidika. Jambo hilo kwanza nachangia hilo sana. Pia napendekeza Bwana Rais pia aweze kumuelewa Abdulswamad. Umgokaa basi uende ukalio Nandi, usilio hapa Mombasa. Sawa, upelekwe Nandi ukalio huko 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 Nandi.
Ama wale wa sport
Ama wale sports huko kwao.
kule kule kwa
Kule kule kwao.
Wende washindani.
wao ndio wanaoshinda
Waende wakashindane nao. Sio waenda mbio, basi wao wakila akina nao relay mbio vizuri.
kabla.
Maana watatiza kwa kweli. Watatiza kweli. Mimi nilivyokuambia nasikitika. Mimi ni sasa nimeweza kuwa sawa, lakini mdogo wangu mpaka sasa hivi yuko katika treatment. Ninyi pia nimependekeza Abdulswamad aongeze mwezi mmoja, haitoshi. Mtu tunatumia uraibu kwa miaka miwili ama miaka mitatu, nje mpoe kwa treatment kwa mwezi mmoja. Hainisaidii kitu. Kuna ndugu zangu wamepeleka Potrizi anka mwezi mmoja tena ameachiliwa ama wiki tatu. Kama nimefanya zero work, sijasaidia kitu, bado ni vile vile. Dawa hana, hali zake zile zile, aregea kuta barabarani. Hao wengine wote ni vipaparazi, wasema mpaka wapite barabarani ndio wachukue kina Mama Amina. Na wote waambia watafuta kiki, mimi naona.
Haina haja kusema wewe,
Usaidizi.
Usitaje,
hebu eleze zile athari ulizopitia wakati ukiwa wala muguka, eleza kama vile ulali.
ongelea athari zako wewe mwenyewe.
Mimi athari zangu za kupitia mgokaa, mimi Kuwa appetite sipati ya kula, sina appetite ya kula, usingizi na kwa matatizo, kazi sifanyi, nimekuwa na sina maelewano na mke wangu nyumbani, familia, society pia sina maelewano vizuri, cha mtu pia nikiona sikiachi, sababu zile arosto. Siwezi kukaa fanya nini mpaka mpate ndio nitumie, nategemea na kipato changu ninachokipata. Au vipi? Kwa hiyo ninatatizika sana yani. Na urabu kwa nitapata vipi njia niweze kusaidika. Nashukuru sana kwanza, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nimekuwa kama chosen kwa Mwenyezi Mungu kuweza kunichagua tena kunirejesha tena katika hali hii kwa timamu. Maana ni uenda wazimu. Ilikuwa paka nahisi paka mke wangu pia simtamani. Mimi natamani mkokaa tu peke yake. Ndio uraibu ndio kwangu mwingi kwenye akili yangu. Umeniathiri akili, physical mpaka spiritual, ile imani yenyewe sina. Imani kabisa sina kabisa. Nikipata tu pesa nafikiria kesho jambo la kwanza nini? Nikapata wapi nitapata mkokaa. Nikaa niweze kutumia. Kwa hiyo mimi naiomba Senate ikatae hili jambo kabisa, yani la mkokaa na miraa pia, si eti mkokaa pekee yake, na miraa pia, yote mbaya. Uraibu ni uraibu, wote ni mbaya pia, uraibu wote yani.
Mwenzako akinyolewa na wewe tia kichwa chako maji, itakuja kufikia wale ambao hawajui athari ya hii.
Mwenzako, kuna Waswahili wasema mwenzako akinyolewa chako nayo kitu ya maji, kitie maji. Maana hajafikia mimi kishanifikia. Through experience mimi mwenyewe nipitia mpaka na familia yangu na mdogo wangu vile nilivyokuambia mpaka saizi niweza kusaidika kwenye yuko wapi kwenye taasisi MEWA anaweza kumsaidia. Yaani mimi nashukuru sana Allah, na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nashukuru pia taasisi ya MEWA kuweza kutusaidia. Na ile janga tumeanzisha MEWA ndio limeanzisha kufanya nini kuweza kutusaidia sisi. Asanteni.
Mimi napenda niongee kwa niaba ya maimamu na Waislamu kijumla kama alivyoongea mwenzetu kwa niaba ya mapasta na viongozi wa makanisa. Tatizo hili la muguka na miraa leo tumelifikisha mpaka kwenye Senate ya Kenya, tukitaraji ndugu yetu Mheshimiwa Faki ataweza kufikisha hii memorandum ambayo kwamba tumempatia ili kusudi hili tatizo liweze kutatuliwa. Na napenda kusema Kenya imeingia katika mabadiliko kama tunavyoyaona. Mabadiliko yote tunayoyaona hayatokamilika ikiwa bado tutakuwa tuko kwenye ulevi. Twamwambia rais na twamwambia viongozi wa Kenya kwa jumla, mabadiliko tunayoyataka vile vile twataka mabadiliko ya kupigwa marufuku kwa miraa na muguka, kwa sababu matatizo yote na uhalifu wote na mashakil tunapambana nayo sisi tupambana kwa sababu ya utumizi wa madawa ya kulevya, na moja katika madawa ya kulevya ni muguka na miraa. Twaomba kama Waislamu, twaomba kama maimamu, hili tatizo liangaziwe na litatuliwe. Ni moja katika matatizo sugu katika nchi yetu ya Kenya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shukran. Nafikiri sawa. Asanteni. Jamani.